Ni wiki mbili sasa tangu Urusi ianzishe mashambulizi yake nchini Ukraine. Kitendo hicho kimesambaratisha familia ikiwemo wanaume kulazimika kusalia Ukraine ili kupigana vita, huku familia zao zikilazimika kukimbia maeneo mengine ya taifa hilo au hata nje ya Ukraine. Hali hiyo imeleta upweke kama anavyofafanua Assumpta Massoi kwenye taarifa ifuatayo.
Папа и всякими фломастерами и всякими карандашами, еще мелками нарисовала вот это, а карандашами
Nimetumia rangi kuchora na nimeandika baba. Ndivyo asemavyo Milana, mtoto huyu wa kike mwenye umri wa miaka 6, huku akionyesha karatasi aliyochora nyumba na mwanaume akiwa kwenye chumba chao walichopatiwa kujihifadhi katika chuo kikuu cha Mukachevo kilichoko jimbo la Zakarpattia magharibi mwa Ukraine. Oleksandra, mama mzazi wa Milana, aliwasili hapa na mwanaye mwingine pia Polina na mama yake mzazi Natalia, mashambulizi tu yalipoanza tarehe 24 mwezi uliopita wa Februari. Walikimbia nyumba yao huko Donetsk walipoamka tu na kuanza kusikia makombora.
и я, и Полина, и мама моя.
Milana anasema walisafiri katika magari mawili na hata walichukua mbwa wao. Mumeo Alexandra, baada ya kuhakikisha kwamba familia yake imefika hapa salama, alirejea nyumbani na sasa hapa wana wasiwasi mkubwa kuhusu hatima yake. Serikali ya Ukraini ilitaka wanaume wote wenye umri wa miaka 18 hadi 60 wasalie nchini humo kwa ajili ya kuingia jeshini na kukomboa nchi yao. Alipoulizwa Milana picha amemchorea nani, akasema nimemchorea baba yangu, namkumbuka sana.
Ну а цветочек я, ну а сердечко я нарисовала мелком.
Pamoja na yote, Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la kuhudumia wakimbizi UNHCR linashirikiana na mamlaka za mji huu wa Zakarpattia kupanua huduma za kupokea wakimbizi sambamba na kubainisha majengo ya kukarabatiwa ili yatumike kama malazi kwa wakimbizi wa ndani. Kwa kushirikiana pia na shirika la kiraia la NECA, UNHCR inapatia wakazi wa kituo hiki nguo za joto, maji, chakula na vifaa vinavyohitajika zaidi vya jikoni kama vile majokofu na majiko ya kupashia vyakula.
К бабушке поеду. Бабушка — это моя Жанна, у меня две бабушки, и даже еще дедушка.
Milana ana matumaini ya kurejea nyumbani akisema, nitakaporejea nitaenda kumtembelea bibi yangu. Nina bibi wawili na pia nina babu na baba yangu Yevgeny.
Отец мой.
Na sasa ni mashinani ambapo mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na afya ya uzazi Dr. Natalia Kanem anaeleza hatua za shirika lake la kuendeleza huduma za wanawake na wasichana wakimbizi wa Ukraine huko Moldova.
It's a tragedy, and it's a tragedy of huge numbers that Europe has not experienced since the Second World War.
Ni janga, na ni janga kubwa ambalo bara la Ulaya halijashuhudia tangu vita kuu ya pili ya dunia. Tangu kuanza kwa vita, zaidi ya wanawake 4,000 wamejifungua.
We've had over 4,000 births to Ukrainian women since the conflict escalated 2 weeks ago.
Wafanyakazi wa UNFPA wanahaha kulinda wajawazito wasijifungue kwa taabu hata katikati ya vita au ukimbizini. Tunapatia pia wanawake vifaa vya kujisafi kama vile taulo za kike na pia kuhakikisha wanaohitaji huduma za uzazi wa mpango wanazipata.
My team from UNFPA is busy protecting pregnant women from the risk of child reproductive health.
Tunatoa huduma hizi kwa kutumia magari hadi mpakani. Hizi hapa ni taulo za kike kwa wanawake na wasichana, na ni vizuri ziko wazi hapa ili wafahamu na wasione aibu kuchukua au kuuliza.
Shukran sana Dr. Natalia Kanem na hongera Moldova kwa kufungua mipaka kwa majirani zenu. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw. Pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.